Ndugu katibu mwenezi, hapa ni makao makuu ya kata, iko pembeni mpakani na wenzetu wa Mchinga. Jimbo hili kubwa kidogo, lakini hapa ndipo alipozaliwa Benard Membe. Hapa ndiko nyumbani kwake. Aliondoka hapa, amerudi hapa, na ndio maana ndugu zake wamekuja kumpokea. Niliwahi kuja hapa, nilikuja hapa wakati wa kampeni. Kidogo hali ilikuwa ngumu, watu walikuwa wamekasirika, walikasirika mioyoni mwao, hawakukihama Chama cha Mapinduzi ndani ya mioyo yao, walibaki nacho, lakini walikuwa na hasira na manunguniko. Walihisi mtoto wao hakutendewa haki, ndio maana walinuna. Nikaja nikawaambia, msikichukie chama. Mnaweza mkachukia mtu kwa upuuzi wake, lakini msikichukie chama. Kile watu waliendelea kunung'unika. Nikaenda mbali nikasema, ipo siku kaka atarudi, tutakaa pamoja, tutafurahi pamoja. Nilisema sikusema? Nilisema hapa hapa. Wengine wakanuna nuna, wengine wakasema Nape wewe msaliti, na wewe uenda na kaka yako. Nikawaambia mimi na kaka damu damu, msiwe na hofu, tunajuana, na yeye aliko mimi niliko, kuna siku tutakutana tena. Leo Mwenyezi Mungu ameturudishia faraja ya Rondo. Katibu mwenezi, tunakushukuru sana kwa kuja kuheshimisha shughuli hii muhimu. Aliyetangaza kuondoka kwa Benard Membe alikuwa katibu mwenezi. Anayetangaza kurudi kwa katibu mwenezi, mwiba unapoingilia unatokea hapo hapo. Tofauti yake ndogo, niseme nisiseme? Shaka, ngoja sikilizeni, twendeni, acheni ushabiki muda kidogo. Tofauti yake ndogo sana. Shaka amezaliwa, amelelewa, akakulia ndani ya chama hichi, mtoto halisi wa chama hichi, anajua uchungu wa chama hichi, na ndio maana amefunga safari kuja kukiunganisha chama chetu hapa Rondo, tuendelee kushikamana na kushinda uchaguzi. Ndio maana kwa heshima kubwa yangu, ndugu yangu, nimesimama kukushukuru. Umetupa heshima kubwa, karibu sana hapa nyumbani kwako. Sasa kabla sijamleta mwenyekiti, nataka niseme machache yafuatayo. La kwanza, wakati Membe ananikabidhi viatu jimbo, yeye alipokea kwa mtu anaitwa Masudi Ali Chitende, na nadhani yuko hapa. Yuko wapi Chitende? Huyu hapa. Tunataka tu Shaka, tunataka tukuonyeshe jimbo hili la wastaarabu. Ukisikia maneno maneno ujue kulikuwa na watu wanatukoroga, lakini jimbo hili la wastaarabu. Huyu hapa Chitende, wala asipande, asimame tu asije akaanguka hapo. Chitende alikaa mbunge hapa miaka 15. Alipoondoka Chitende akakaa Membe miaka 15. Alipomaliza Membe akasema mdogo wangu njoo. Nikaja hapa, ndio nakwenda mwaka wa 6. Hao wazee wameniambia bila shaka atakaa 15 alafu nitaondoka na mimi. Hapa sisi wastaarabu, na ni ngome halali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nataka upeleke salamu hizi kwa Rais Samia na mwenyekiti wa chama chetu. Mambo hapa yamekwisha.
Hakuna kununa tena, tuna raha na yeye na tuna raha na chama chetu. Hatuna shida, tuna amani. Hili la kwanza kubwa. Lakini wakati ananipa hapa na hawa wananichagua, kata yenyewe na tarafa hii ya Rondo ilikuwa na mambo yalikuwa yamekwama kwama yako nyuma. Nimekimbizana nayo na Rais Samia amekuja ameongeza kasi kubwa. Tarafa nzima hii umeme tulikuwa hatuna, leo umeme upo haupo? Kazi ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Huduma za afya ilikuwepo, kakangu alianza kujenga kituo cha afya hapa, wakaingia watu wakakoroga, mambo yakasimama. Tumezungumza na mama. Habari njema nilionayo kwa wanachiponda, wanarondo, hospitali yetu sasa tutaimalizia ianze kutoa huduma kama ilivyokuwa imepangwa kufanya. Mambo yameisha. Tarafa Rondo tulikuwa tatizo kubwa la maji hapa. Kakapambana akaleta mradi, watu fulani wakanunanuna hivi, mradi ukaanza kusuasua. Mama karudi juzi ametoa bilioni 2.5 kukarabati maji kutoka Mnara unapanda utagusa na baadhi ya kata, na katika fedha zitakazokuja ni pamoja na kuboresha huu mradi ambao watu walinunanuna. Mambo yanakwenda vizuri chini ya uongozi wa Mama Samia. Rondo ilikuwa imefungwa, barabara zilikuwa zina shida. Rais Samia ametoa fedha, barabara yetu ya kutoka Nyegezi kuja hapa juzi, mnakumbuka tumeikarabati, tumeichora. Rais Samia Suluhu Hassan, mama hodari, ametoa fedha, tunaijenga kwa kiwango cha lami kutoka Nyengedi, tunakuja tuunganishe na lami ya hapa, tushuke kwenda zetu Rutamba, na kutoka Ngongo tunakwenda mpaka huku Milola tunapiga lami. Nani kama Samia? Na ngoja niseme, niseme nisiseme, miaka 5 ambayo nilikuwa hapa tulikuwa tunapata wastani wa shilingi milioni 400 za barabara, na wenyewe wakati mwingine tunagawana na wenzetu wa Mchinga. Toka Rais Samia ameingia, ndani ya mwaka mmoja na miezi kadhaa ameshaleta zaidi ya bilioni 2.3 kwa sababu ya barabara za jimbo letu. Asiyemwelewa abaki hamuelewi, lakini sisi wanamtama tunamuelewa Rais Samia. Kweli si kweli? Nyinyi mnakumbuka juzi Rais Samia tulikuwa na shida hapa jimbo letu Shaka, ukiacha ukanda huu kidogo, eneo kubwa asilimia karibia 80 ni wakulima wa korosho. Tumekuwa na korosho kwa muda wa kutosha. Mimi nipiga bungeni mpaka nikaitwa mbunge wa korosho. Samia ameingia ndani ya mwaka mmoja ameleta bilioni 60 za kugawa pembejeo bure, na mwaka huu tunagawa bure tena. Nani kama Samia? Ameokoa wananchi wa kusini ambao wengi wao ni wakulima wa korosho. Acha huduma za afya, huduma za maji, lakini Chiponda, seme nisiseme, watoto wetu walikuwa wanatembea kutoka hapa wanakwenda kusoma Mnara sekondari. Kuna wakati tukatengeneza shule hapa, bahati mbaya ikaingia siasa ikafungwa. Asilimia 40 ya mabinti hawakuendelea na masomo. Samia akasikia, katuletea fedha, shule inajengwa haijengwi? Inajengwa haijengwi? Nyinyi hamumuelewi mama. Wasiomwelewa mama basi wana tatizo lao. Wanachiponda, Wanarondo ni katika watu wanamuelewa mama, kwa sababu watoto wao hawatatembea tena kilomita zaidi ya 10 na kitu kwenda kutafuta elimu, watasoma hapo tena shule nzuri na inakwenda kwa kasi kubwa.
Ndio maana mimi nasema kaka, pale uliponiachia viatu vimetosha, nimekimbia vya kutosha. Ninajua ziko changamoto ndogo za mawasiliano. Mimi ndio waziri wa mawasiliano, mna tabu. Wala msiwe na shida, baada ya muda tutamaliza hayo mengine. Sawa jamani? Msiwe na tabu, na mengine tutaendelea nayo. Kwa hiyo haya nitaka nikuhakikishie shaka, jimbo hili salama, tena salama sana. Wako wachache watatusindikiza. Raha ya harusi kupata wasindikizaji, wasikupe presha. Sisi tuko sawa sawa, tunarudisha ngoma nzima, tunamkabidhi mama. Ametuletea heshima pale tulipodharaulika, ameturudishia matumaini tulipokata tamaa. Mama aturudishia upendo pale tulipoanza kuchukiwa na kunyoshewa vidole. Tuna kila sababu ya kumwenzi. Wengine wote wanaweza wakasema wanayosema, lakini sie wanamtama, wana Rondo, tuna sababu kumshukuru mama. Kamwambie tunamwombea na tunamtaka, ili tunamwagiza 2025 aende kifua mbele achukue fomu, na sisi tutampitisha kwa kishindo, kwa sababu tunajua ametufanyia mema. Kamwambie atulie, sisi tunampenda sababu tunajua anatupenda sana. Nilidhani muhimu tuweke haya sawa sawa.